Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye screen yako. Pia angalia kwenye description kuna linki mbalimbali ikiwemo linki ya grupu la WhatsApp la pamoja, unaweza kajoin kwa ajili ya motivation. Na hii video inahusu sifa za forex robot bora. Forex robot bora anatakiwa awe na sifa zipi? Sifa hizi zifuatazo ndizo sifa za forex robot. Ya kwanza, awe na risk management. Robot awe na stop loss, awe na lot size nzuri, awe na take profit. Hii ni kwa ajili ya kukusaidia endapo kama soko likiwa limeyumba kidogo. Kwa hiyo forex robot mzuri anatakiwa awe na hivyo vitu, awe na stop loss, awe na lot size nzuri pamoja na take profit. Pia awe ana low latency and speed. Huyu robot anatakiwa awe na utulivu pamoja na speed nzuri, awe na speed kubwa. Hii speed kubwa itakusaidia kuweza kupata faida ambayo ni nzuri. Na maana kama ameweza kuiona entry ile pale, inatakiwa muda huo aweze kuplace order, asizubae zubae. Akizubae zubae unakuta tayari anaanza position, badala ya kuanza na profit anaanza na loss. Kwa hiyo lazima robot awe na spidi na awe na utulivu, asiwe anakurupuka kurupuka. Kwa hiyo huyo ndo forex robot mzuri. Alafu forex robot nzuri awe na reliable API connectivity. Nasema bots must secure seamless application program interface connection to broker. Yani huyu robot awe ana muingiliano mzuri na broker. Ina maana hii API ni mambo ya programming. Ina maana kwenda kuintegrate kwa kitu ambacho amekitengeneza mtu mwingine, unaenda kukiingilia. Ina maana hii robot tunaenda kuweza kujiattach katika broker account then tuweze kufanya trading. Kwa hiyo lazima huyu robot awe na API nzuri ambayo itakayotuwezesha kuweza kulink account yetu na broker yoyote na kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Pia backtesting capability. Robot utakayonunua hakikisha awe na uwezo wa kuweza kufanya backtest. Ina maana kama utaingia katika zile website za kuweza kufanya backtest, make sure kuweza kutumia data zilizokwisha kupita, make sure huyo robot awe na uwezo wa kuweza kufanya hiyo backtest. Ina maana robot awe na uwezo wa kuweza kufanya backtest hata ukiingia kwenye trading view kwa kutumia data zilizokwisha kupita, labda ukisema urudishe nyuma, urudishe nyuma, urudishe nyuma, afu unamweka pale bot wako aweze kufanya analysis na kupata hint, awe na uwezo huo wa kuweza kufanyiwa backtesting. Pia huyu robot anatakiwa awe na uwezo wa kuweza kufanya customization. Customization ina maana awe na uwezo wa kuweza kurekebishwa, labda ukitaka kuweza kukitoa hiki then uweze kukiweka hiki. Kwa mfano labda unataka kubadilisha indicator, bot anatumia indicator. Unasema natoa hii moving average indicator naweka relative strength index indicator. Kwa hiyo robot anatakiwa na uwezo kuweza kufanya customization, upgrade, huo na uwezo kuweza kum upgrade, sio anakuwa tu yupo tu fixed. Kwa hiyo robot nzuri anatakiwa awe anafanyiwa upgrade kirahisi. Pia robot awe na uwezo kuweza kufanya kazi masaa 24 kwa siku 7. Umeona? Kwa hiyo robot mzuri ni yule ambaye anapiga kazi masaa 24 kwa siku 7 pasipo kuweza kuleta itilafu yoyote ile pale. Umeona? Kwa hiyo forex robot nzuri anatakiwa na uwezo wa kuweza kufanya kazi masaa 24 kwa siku 7, kwa sababu yeye ni machine, yeye ni system, tofauti na sisi binadamu huwa tunachoka. Kwa forex robot nzuri anatakiwa kuweza kufanya kazi masaa 24 kwa siku 7 pasipo kuweza kuleta itilafu, kwa sababu forex robot yeye kwa zile rules ambazo amewekewa anaweza akaisubiria entry hata kwa siku 3. Kwa hiyo utashangaa siku 3 hujaweza kupata entry. Robot yeye yupo tu kwenye system anaangalia mambo yanayo. Kwa hiyo awe na uwezo wa kuweza kukaa sokoni kwa muda.